Well, one of the best Amapiano song right now ambayo amekuwa ikiendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. I'm speaking about Kilimanjaro. Kilimanjaro of course imekuwa ni moja kati ya mapiano ambayo ina trend kweli kweli, most especially kule TikTok. Big shout out kwa mtu mzima ambaye anaitwa Sija pamoja na Discipline. Umeona bana, ndo wana ambao wamekamilisha hii ngoma ambayo inaitwa kwa jina la Kilimanjaro, right? Na imekuwa moja kati ya ngoma ambayo imetrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii, hata style yake ya kucheza kidogo imekuwa ikitrend. Sasa bwana, due kutokana na hii style ya kucheza hii ngoma ya Kilimanjaro, right? Ukiangalia watu wengi wakiwa wanaicheza hii ngoma ni kama vile wanabadilisha macho, wanayapeleka juu, sawa eh? Na kuna namna kama vile wanavyocheza wanang'ata meno, sijui unanielewa? Yes, kama hapo unavyoona hivyo kwenye screen yako. Sasa hii ngoma imeingia kwenye trending na watu kusema kwamba style ya kucheza hii ngoma ya Kilimanjaro imekuwa ni style ya kishetani. So yani ni kama vile mashetani ndo huaga wanacheza hivi. So imechukuliwa kwa upande wa negative. Hii comment nimeikutana nayo nikasema anyways, wacha nipite nayo and then to discuss kati yangu mimi na wewe. Ni kweli dancing ya Kilimanjaro ukiangalia jinsi watu wanavyocheza, jinsi watu wanavyofanya mikono, wanavyobadilisha macho, kwa sababu ukiwa unacheza ngoma lazima ubadilishe macho kama vile unaangalia juu, right? Unaambiwa ni staili ya kishetani ambayo imekuwa ikitrend sasa hivi duniani kutokana na uchezaji wake huo. So ngoma ya Kilimanjaro imepata na hiyo scandal. Sasa hebu tuambie hapo chini kwenye comment, unakubaliana na hiyo scandal kwamba is it true ngoma ya Kilimanjaro dancing style yake imekuwa ni dancing style ya kimashetani, I mean ya kimashetani of course, au ni dancing tu ya kawaida, sema tu watu wameitafsiri tofauti? Hebu tuambie hapo chini kwenye comment, kwa sababu watu wengi kweli wamekuwa wakidoubt hii style ya kucheza ngoma ya Kilimanjaro. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.